Sinodi ya mwanzo ni mwanzo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoanza ibada hii ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi Takatifu, nilikuwa napenda usiku wa leo mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu tuombe basi hija yetu hii ilivyoanza leo, tukamalize tukiwa ndani ya upendo wa Kristo mwenyewe. Maana yake tumeanza vizuri na tukamalize pia vizuri, tukiyatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunajua Yesu wa Ekaristi Takatifu ni mshinda wa yote mabaya. Alishinda mauti, lakini akaendelea kuonyesha upendo mpaka siku ya kufa kwake. Na hata alipofufuka aliendelea kuwa karibu na kanisa lake na kuliimarisha katika mahangaiko, katika changamoto mbalimbali. Basi tumuombe Yesu wa Ekaristi Takatifu usiku wa leo mbele ya macho yetu hapa, atuone, atubariki, atuweke vema, tuanze vema hija yetu, tukabarikiwe na hija hii, tukatoke hapa pia tukiwa na mafanikio mazuri ndani ya mioyo yetu. Hili lilikuwa ni wazo la kwanza linalotoka katika moyo wangu. Lakini pia wazo la pili, nilipenda kabisa Yesu wa Ekaristi Takatifu usiku wa leo aione pia na nchi yetu. Katika kipindi hiki nchi yetu inapitia mambo magumu kweli. Mungu ndiye anatuelekeza tuendelee kumtumainia yeye mwenyewe. Hilo lilikuwa ni ombi la pili mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu leo, usiku wa leo tunapoanza hija yetu hii. Lakini ombi la tatu kuliweka mbele ya Ekaristi Takatifu ni kuwaombea mahujaji wote walioguswa mwaka huu kufika mahali hapa patakatifu. Niwaombe basi mahujaji wote wakijinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, Yesu wa Ekaristi Takatifu awaguse kwa namna ya pekee. Watumie basi fursa hii, watumie basi muda huu, wasicheze cheze tu, wajiinue na kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Waombe kwa Mwenyezi Mungu katika mahitaji yao, na Mungu pia yatazame mahitaji yao na aweze kuyafanyia wepesi, na ikiwezekana wayapate kabisa, ili wakitoka hapo pia waendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu. Basi kwa haya maombi matatu mbele ya Yesu Ekaristi Takatifu, basi tujikite basi katika kuiombea hasa nchi yetu, kuiombea hija yetu, na tuwaombee basi wanahija wote, kila mmoja wetu kwa nafasi yake apate pia anayoyahitaji katika hija hii tukufu ya maana kweli kwa mwaka huu. Basi tukiwa na maombi hayo mbele ya Ekaristi Takatifu, niwaalike sasa kila mmoja wetu sasa apate nafasi ya kuongea na Yesu wa Ekaristi Takatifu walau kwa dakika 10 tu, zinaweza zikatosha kabisa kila mmoja akajieleza. Basi tukae kimya dakika hizo 10. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya tafakari hiyo ya kimya, nimepata tu mambo ya kushirikishana. Na alirudi tena kwa Mwenyezi Mungu kumwomba, mbona nimeshindwa? Mungu alimwambia tena kafanye hivi. Alishindwa tena na tena na tena, mpaka pale Mungu alipoamua sasa kwamba kwa zamu hii utaenda kuwakomboa Waisraeli mikononi mwa Farao. Nitafanya hivi na hivi na hivi mpaka Farao atakubali. Mungu mpaka aliamua katika nyumba ya Farao afe mzaliwa wa kwanza na wazaliwa wote wa kwanza wa Wamisri mpaka wa wanyama. Ndipo Farao akasema, hiki sasa ni kitu kingine tena, basi nendeni. Lakini daima Musa ameenda, ameshindwa, amerudi tena kwa Mwenyezi Mungu, kambembeleza, nifanyeje tena? Mungu anamtia nguvu tena, anakwenda. Kwa na sisi katika maisha yetu, ndugu zangu, ukiona kwamba jambo hili linakushinda, usiling'ang'anie sana mpaka likakukatisha tamaa. Kwa sababu sisi uvumilivu wetu sisi wanadamu una mipaka. Unafika mahali fulani unagota, na unapogota ndipo tunaingia katika dhambi ile ya kukata tamaa. Lakini kwa kufundishwa kwetu katika imani, ukiona kwamba ni kwamba jambo hili limezidi uwezo wako, limezidi upeo wako wa kufikiri, kwa kweli kinachofuata pale ni kumshirikisha Mungu. Wengi nafahamu hapa wamemaliza matatizo yao mengi na changamoto zao nyingi waliposhauriwa kufanya maonano na Ekaristi Takatifu. Wengi wamekuja hapa wana mawazo mengine hata ya kujiua, lakini walishauriwa tu kwamba hebu nenda ukatulie kwanza kwa Yesu wa Ekaristi Takatifu pale. Walikuja wakakaa humo. Kwa kweli ni kitu cha ajabu kweli, wengi walitoka wamefurahi. Kumbe tukijipa muda wa kumshirikisha Mungu mahangaiko yetu na changamoto zetu, hatuwezi tukawa peke yetu. Atakuwepo Mungu mwenyewe ambaye ni mweza wa yote. Atatusimamia, atatuangazia, na mwisho wa siku tutayaona mambo yote kumbe yanawezekana na hakuna hata kilichotushinda sana. Lakini lazima tumshirikishe Mungu katika changamoto zetu. Tunaposahau kumshirikisha Mungu, basi tunajiweka katika mazingira ambayo Ni mabaya kabisa na yanakaribisha pia hata nguvu za giza kushinda. Leo nilipotoka hapo kwenye misa, muumini mmoja sasa sijui atakuwa hapa au ameenda nyumbani, amekuja kunishirikisha, nafikiri ni siku nyingi, kwamba padri, mimi ni muumini mzuri sana wa Jumamosi ya kwanza hapa, na hija zote ninashiriki mimi na familia yangu. Akasema kama yuko hapa basi namuomba tu anisaidie kwamba nimeona niseme hivyo kwa sababu ni mfano halisia niliyoupata leo hii hii. Yaani bado ni mpya mpya kabisa, hata haujachakaa. Kwa kweli nimeupenda kweli, na nikasema basi nitakapopata nafasi hata ya kuabudisha leo niwashirikishe waumini hawa. Kumbe inawezekana. Kumbe Mungu anatenda ndani mwetu. Muumini huyo na familia yake ameniambia leo kwamba yeye siku moja ni baba ameota kwamba mtu mmoja anakuja kuwawangia nyumbani kwao. Ameota. Hakubaki, amefanya kama siri yake. Akasema akamshirikisha na mke wake. Baadaye tena siku nyingine na mama naye akaota. Akaota mtoto wao mmoja ananyongwa mbele yake, yani mbele ya familia. Ni ndoto, lakini wameshirikishana. Lakini kwa sababu ya kuwa karibu na Mungu, kwa sababu ni wapenzi wa Mama Bikira Maria, kwa sababu wanashiriki ibada hizi, kumbe waliposhirikishana hivyo, baada ya siku si nyingi kweli, mama mmoja ameenda pale kuwanga, na bahati mbaya akashikwa na majirani, sio wao. Baada ya majirani kumshika, ilibidi wamtishe sana, wamuulize ni kwa nini amefanya hivi. Samahani nasika sasa nasema tu yaliyo wazi kabisa, kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kuyasema, tunayafanya eti kama ya asili, wakati yamehangaisha watu. Na mimi leo hapa sina siri tena. Namshukuru sana muumini huyo aliyekuja kunishirikisha leo. Ni mfano ambao ni mpya kabisa, haujamaliza hata masaa, unawafikia mahujaji wa leo. Nitaeleza tu yani nilivyosikia leo hii. Mama akasema kwamba ni kweli sisi tunaona ni kuichafua tu hii familia, na kweli tulikuwa tumepanga. Mimi nilitumwa kuchukua kaptura ya mtoto yenye mavi. Kumbe kuna liturujia ya kufanya. Kumbe wenzetu na wenyewe wana liturujia zao, sisi tunafanya za kubariki maji huko, kumbe kuna liturujia na huko nyingine zinafanyika. Kwa hiyo kumbe ile kaptura yenye mavi ya mtoto ilikuwa inaenda sasa kufanywa liturujia, ili kusudi ile ndoto iliyosemekana ya mtoto kunyongwa itimie. Kwa hiyo yamebidi sasa wakamtisha sana mama yule, akasema ndio ilikuwa ni mpango wetu huu. Na nani amewataja wote wanaohusikana na mpango mkakati huo. Kumbe mipango mikakati hii tunayoisema ya huku na kule ipo mipango mikakati ya kuharibia watu.
Ya kutoa amani katika familia, ya kuzuia maendeleo katika familia. Ipo. Kwa kweli tulifurahi sasa wote, mimi na mwenzangu aliyekuwa ananishirikisha, kwamba kwa kweli ni kwa sababu ya Mama Bikira Maria, kwa sababu ya kuwa karibu na ibada, ndiyo maana Mungu aliamua yote yale kuyafanya wazi. Sasa kama ni adui yako alikuwa amepanga mipango ya kuharibu familia, na ameniambia kumbe mpango mwingine ulikuwa ni kuiharibia familia isiendelee, kwa sababu kumbe namna hiyo wanayoifanya pia ni kusababisha pia wakifanya hivyo tukio hilo mpaka mkapoteza na mtoto, maana yake mnakosa msingi wa imani. Baadaye mnakuja kupewa sasa ushauri kwamba nendeni kwa mganga fulani, na huko kwenye mganga huyo sasa ndiko kuna nini tunasema sasa kwa lugha ya sasa hivi, ndio kunakuwa na mchongo huko. Yaani sasa kama ni teknolojia, unachukua sasa remote ya Panasonic inaenda kwenye Panasonic nyezake. Ukichukua ya Hitachi havioani, lazima vioane. Kwa hiyo ule mchongo unatengenezwa, nenda pale, kumbe wale sasa ndio wanawasiliana. Yaani wanakuwa wanatoa hela hivi zinawasaidia kwenye kikundi chao. Kikundi gani? Cha washirikina. Kwa ndugu zangu, nilikuwa nataka tu kusema mambo haya yanafanyika, mambo haya yapo. Ukikutwa hujasimama katika imani, humtegemei Mungu, unasambaratishwa asubuhi kabisa. Na baada ya kusambaratishwa, kusimama kwako ni kugumu kweli, mpaka upate sadaka za kutosha na kujiondoa huko sana. Nimeona jamani, usiku wa leo katika maabudu haya nisiache tu bila kutoa tafakari kama hiyo, itatusaidia sana. Wote mlikuwa mmeshaanza kupangilia na kwenda kupigiwa ramli. Sasa mimi nisemeje kwani? Sasa kama unataka kuwaondoa watu katika ubaya utasemaje? Si ni hii hilo? Anzeni jamani kujenga mazoea ya kumtegemea Mungu. Kule kupigiwa ramli kweli kwetu sisi ni dhambi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hizo ramli wanaziomba kutoka kwa shetani, hawaziombi kutoka kwa Mungu. Hata kama tukitaka kueleza kitaalamu, hiyo ni kuiomba nguvu ya giza isaidie kutatua tatizo kwa wakati huo. Sasa unapomuomba shetani akutatulie tatizo, maana yake hutapata suluhisho la muda wote. Shetani ni baba wa waongo. Utapata tu yale yanayoonekana kwamba ni mazuri kwa muda, lakini ukiwekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ndiyo mkweli, Mungu ndiyo mwema, hadanganyiki wala hadanganyi. Tunasali hivyo katika sala ya matumaini. Kwa tukiwa karibu na Mungu wetu wa kweli, tunapomuomba na kumshirikisha katika changamoto zetu, ni kweli anatusikiliza, kama anasikiliza viumbe wake, na anatutolea majibu yale ya maana tena ya kudumu. Lakini vinginevyo, mbali na hapo, unajitwanga sasa katika matatizo mengi na ambayo pia sasa hayana suluhisho la kudumu, na matokeo yake pia ni aibu.
Kwa tumuombe Yesu wa Ekaristi Takatifu leo, usiku wa leo, na hasa tuliyokuwa tumeyaomba pale mwanzoni mwa ibada hii ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi Takatifu, na sisi sasa mmoja mmoja hapa tulione hilo kwamba ni swala la msingi la kiimani. Tusipoteze imani yetu. Imani yetu ni ya thamani kubwa sana. Tusianze kukengeuka na kuanza kuhangaikia imani zingine. Hiyo itatupotezea muda, itatuweka mahali pabaya, na matokeo yake pia hatuwezi tukafanikisha katika maisha yetu. Basi tumuombe sana Yesu wa Ekaristi Takatifu usiku wa leo, kila mmoja wetu pia aguswe na tafakari hii, imsaidie kusimama imara. Matokeo yake ni mazuri sana, tena ya maana ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi ambaye yuko katika maumbo ya mkate, Yesu wa Ekaristi Takatifu atufunulie, atuangazie, atusaidie kuitumia imani yetu vema na itusaidie kuishi vema katika maisha hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wimbo wa Bikira Maria. Karibuni wanakwaya, mtuongoze kwa wimbo wa Bikira Maria.
Utuombe mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyetengeneza wewe pamoja na Roho Mtakatifu mwili na roho ya Mama Bikira Maria mtukufu, apate kuwa kikao bora cha mwanao, utujalie kuepushwa na maovu ya sasa na mauti ya milele, kwa ajili ya maombezi ya huyo tunayefurahi kumkumbuka, kwa ajili ya huyo Kristu Bwana wetu. Wimbo wa Petro.
Petro. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, uwahurumie watumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, uwaongoze kwa rehema yako katika njia ya wokovu wa milele, ili kwa heshima yako watamani tu mambo yenye kukupendeza, wayatimize pia kwa moyo wote, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Umetujalia mkate wa mbinguni. Tuombe. E Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.